Hello, hello guys, hello everyone. So far so good, niko best, niko poa na hope kila nyinyi mko poa, mko salama, mmelindwa na Mwenyezi Mungu, Mungu ambaye tunayemtumikia, Mungu wa maajabu, Mungu anayetenda yenye hatuwezi fikiria, watu wangu. So guys, hii nilikuwa na watch kwa Riaga nikiona Riaga na Apostle Joshua wakiwa in another mission ambayo also ni a mission of saving Senior Dave. And guys, hii nayo ni moto, hii nayo ni kali sana. Sababu guys, if I can remember, watu walianza kuambia, kitu ya kwanza watu walililia Malaika, wakaambia Malaika that they need to kuchanga ndio the team of Riaga and Apostle waweze kwenda pale kuungana na kina Freddy ama team Senior Dave ndio wakaweze kusaidiana kuokoa Senior Dave. Na ni sababu tulikuwa tunaona the same mission inahitaji maombi, haihitaji tu ati ni mambo na bunduki, mambo na serikali. Pia tulikuwa tunaona panaitakikana Mungu pale ambayo kunafaa kuwa na backup za maombi. And so tunajua chenye kilitokea that night, kukakuwa na mfurugano, kukakuwa na kutosikizana na Freddy akashikwa na spirit yenye ilimshika akaongea sana, akasema that if you know that you are not invited, you are not supposed to step there, sababu atakuaibisha. Na watu wengi tukaulizana, tukapigana pale tukiuliza ni kwa nini, kwa nini hutaki wakuje, na wale ni watu wenye tunajua wanakuja kuomba, si ati watu wako na. I think so many people walijaribu kuwatetea, na mimi kwanza nilisikia vibaya nikajiuliza, mbona tena mumeanza kukataa watu wa kuomba? Mbona tena mumeanza kukataa hata kama ni mtu kama Apostle Joshua na venye ameshikilia Senior Dave? Watu wakaanza kuulizana ni Riaga hutaki ya kuje ama ni nini? So people were in those questions, hatukuwa tunaelewa. Kumbe pia Mungu pale ako kazi. Kumbe Mungu anaweza leta ile mfurugano ndio kazi yake iweze kufanyika vizuri. So guys, when we look at the other side, tumepatana pale na Riaga na our apostle wakipigana na mchawi mwingine ambaye anajiita Mbalamwezi. Anajiita Mbalamwezi na kusemekana that yeye ndiye aliyemuumba Mavi Ngumu. Akisema kumuumba Mavi Ngumu, just like we know that hakuna binadamu ameumbwa na binadamu, sisi wote we are created by God. Anajaribu kumaanisha kuwa yeye ndiye amempa zile nguvu, kuwa Mavi Ngumu ni mtoto wa Mbalamwezi kikazi. Na tukaona pale kuna spect zingine nazo miwani, wale wenye hawataelewa spect ni nini, miwani walikuwa wanavaa wanaona Senior Dave, wanaona picha za Senior Dave. So hiyo ikatupea ukweli kuwa hii ni kikundi moja, Mavi Ngumu na Mbalamwezi ni kweli ni kikundi moja. Na wakarudi wakasema that anaitwa nani? Anaitwa nani huyu mwenye anatusumbua sana? Bravo. Kukasemekana kuwa Bravo ni kiumbe kidogo tu, ni kitu kidogo tu, sababu pia yeye ni kama anaendanga pale kuendea nguvu zake. Lakini wakiwa in that process ya kwenda Lamu na yale yenye yalitokea pale, God spoke to Riaga and Riaga directed them there. Sababu kwao kufika hapa ni Riaga who directed them to go to that place. Na kunasemekana kuwa alionyeshwa ni nini kinaendelea, so alikuwa anajua akiwa na Apostle Joshua atamsaidia kuvuja ile madhabahu. Guys, sijui kama mnaona venye Mungu anarahisisha, venye Mungu anarahisisha hii mambo ya Senior Dave. And I'm sure hawa watu sidhani kama watawahi karibia Senior Dave tena, sababu wamekuja kujua kuchukua Senior Dave kumeharibu mambo yao mingi sana. Saizi sasa kunaenda kupomoa hizo altars of Mbalamwezi, na altars of Mbalamwezi zikipomolewa, mjue pia zita affect za Mavingumu. Are you getting me guys? So Mungu ameona kama hamtafika Zanzibar, nataka muanze hapa, nataka muanze kupomoa hii. Mkishapomoa hii, ile ya Zanzibar itaweza kutingika. So guys, tunaona Mungu, tunaona dhabihu. Kumbe venye Mungu alisema that toeni dhabihu niwaonyeshe venye mambo itakuwa rahisi. Kumbe ni sisi tulikuwa tunajilaumu. Kumbe ni sisi tulikuwa tunaona kama hakuna kitu dhabihu ilifanya. Kumbe Mungu wetu alikuwa kazi, watu wangu. So mimi naona Ama nasikia sauti ikisema that tunapata Senior Dave na hawa watu wote wataachwa wameshtuka. Yani God is coming to do something. Mungu anakuja kupomoa hizo madhabahu zote ambazo zinamfunga Senior Dave. Sababu pia maandiko inasema wakati kulikuwanga na miungu mingi sana katika kijiji fulani. Sikumbuki ni wapi pale. Bwana Yesu wakati alikuwa anapita, ile miungu ilikuwa inainama sababu Mungu alikuwa na nguvu kuliko ile miungu. Na hivyo ndivyo naona saizi miungu inainama ndio Yesu aweze kupita ama nguvu za Mungu ziweze kupita ziende zikasaidie Senior Dave. So guys, for me I hope and I know that Mungu wetu anafanya kazi, that Mungu wetu anakuja kumuokoa Senior, that Mungu wetu ako na haja na timu ya Senior Dave, hata kama watahapa kiapo gani, hata kama watatake what kind of oath or which kind of oath, Mungu wetu atambui damu ambayo inamwagika. Damu ya mwisho iliyomwagika msalabani ilikuwa damu ya Yesu Kristo, na hiyo ndio ilimake tukaokolewa. Na saizi najua sisi ni watu ambao wameokolewa na hadi Senior Dave ameokolewa kupitia ile damu ambayo ilimwagika msalabani, sababu tunajua pia Senior Dave anaamini hiyo damu ambayo iliyomwagika msalabani na anaitambua sana. So hiyo damu ndio itakayompigania, ndio itakayomuokoa pale, na tumeanza kuona Mungu akifanya kazi. Tumeanza kuona uwepo wa Mungu, tumeanza kuona mwangaza watu wangu, na tuzidi kutulia hapo na tuone venye Mungu wetu atatenda guys, sababu what I know that is that tumeomba sana watu wangu, tumeomba sana. We have really prayed about this. Watu wengi wamefast, watu wengi wameomba, watu wengi wameuliza Mungu maswali bila kujua that mambo ya Mungu huwa ina take time, but ile time yenye Mungu atasema it now, mambo yote inaenda sawa. So watu wangu, tuzidi kuomba, tusichoke, tuzidi kumtumainia Bwana sababu yeye tu ndiye mwenye nguvu zote. Nawapenda sana watu wangu. We meet to the next video. Bye.